Anza na guu la tanzia ambapo mwalimu na mwanafunzi kutoka shule ya Kapsabet waliaga dunia hii leo baada ya gari lao kupoteza mwelekeo kwa kile kinachodaiwa kwamba ni hitilafu za kimitambo na kupelekea kubingirika kwa gari hilo na kupatikana katika barabara za Kabarnet kwenda Marigat, kaunti ya Baringo. Kama anavyotueleza mwanahabari wetu Fatma Bugu ni kwamba wanafunzi wengine 58 pia walipata majeraha.
Safari ya kupata somo la jiografia katika ziwa Bogoria iligeuka raha na kuwa karaha kwa shule ya Kapsabet, Baringo. Basi lao lilikumbana na ajali na mwalimu na mwanafunzi wakaaga dunia huku watu wengine 58 wakijeruhiwa vibaya.
Wanashughulikiwa. We want to assure the parents that their children are safe and they are being treated. From here we'll go to the various hospitals, we see their condition, and if any need referrals, we shall be able to refer them.
Kulingana na kamishena wa kaunti ya Baringo Stephen Kutwa, basi hilo lililokuwa limebeba wanafunzi 61 wa kidato cha pili pamoja na mwalimu wao lilipoteza mwelekeo kutokana na hitilafu za kimitambo na kubingiria hadi kwenye bonde eneo la Pat Kawanin katika barabara ya Kabarnet kwenda Marigat, kaunti ya Baringo.
So unfortunate that we are losing some very young souls, great minds, brilliant minds from the school. Tunasema pole sana for this unfortunate event.
Wanafunzi waliojeruhiwa walipelekwa hospitali ya Marigat na baadhi ile ya rufaa ya Baringo ambako wanapokea matibabu. Fatma Bugu, NTV.